Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Halo, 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 mpenzi wetu mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupatia. Naam, kama unavyojua matokeo ndo hivyo ya ile inaitwa playoff ya CAF Champions League kati ya mabingwa wetu, yani tunazungumzia Da Young African Sports Club ya Dar es Salaam dhidi ya Pyramid ya Misri, Pyramids ya Misri. Kule ni kwamba matokeo ndo hayo tena, timu yetu ya nyumbani Young Africans imefungwa jumla ya magoli kijiji, yani magoli 5-1. Kule Misri iliweza kufungwa magoli 3-0. Hapa Tanzania ndo hivyo tena, kama tulivyosikia tulivyoona, Yanga ilichabangwa magoli 2-1 na hivyo kupigwa kwa aggregate ya magoli 5-1, na hivyo basi Yanga kwa sasa haina namna zaidi ya kurudi mchangani. Wote wapambane, wote tupambane katika ligi ya Tanzania. Na kiukweli kwa taarifa tulizonazo ambazo sio nzuri ni kwamba mwakani timu mbili tu, only two teams are needed to go through to the international competitions cup like that CAF Champions League and that CAF Federation Cup. Yani kiukweli ligi itakuwa tamu na lile kombe la shirikisho litakuwa tamu kama sio tamu zaidi ya asali. Ni kwamba mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mazuri. Sasa baada ya Yanga kutolewa, ni kwamba mpaka hivi sasa mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na mashabiki wote wa timu ya Yanga wamejiandaa kumfukuza kocha Mwinyi Zahera. Yani kocha Mwinyi Zahera mbinu zake wanasema hawazielewi na anatakiwa aondolewe mapema kadri inavyowezekana. Yani kocha Mwinyi Zahera anatakiwa aachie ngazi kwa mapema na kadri inavyowezekana. Hiyo ndiyo Yanga bwana, na kiukweli wanasema viongozi wa timu ya Yanga chini ya mwenyekiti Mshindo Msolla na benchi lote la ufundi wa timu hiyo ni kwamba wametafakari kwa kina mustakabali wa timu ya Yanga, kwani hata katika ligi kuu ya Tanzania bara mwenendo umekuwa ni wa kusuasua zaidi na wa kusuasua sana kuliko da. Sasa achana na hiyo, ni kwamba katika michuano ya kimataifa ndio hivyo tena, mwenendo umekuwa ni wa kusuasua na kocha amekuwa ni mtu wa kulialia na mtu asiyeishiwa sababu wala visingizio. Sasa hizo wataalamu wanakuambia sasa ndo mwisho wa haya mambo. Watu wanahitaji matokeo, watu hawahitaji tena siasa. Mwinyi Zahera anatakiwa afungashiwe vilago na aondoke. Huo ndio msimamo wa wanayanga kwa sasa, ambao kiukweli wanasema pesa walizowekeza zinawauma sana. Pesa walizowekeza wao kama wanayanga zinawauma sana, hawawezi kuruhusu pesa kama zile. Kocha mwenyewe ndiye aliyesema anahitaji kusajili wachezaji, na hivyo basi kama yeye alitaka kusajili wachezaji na akasajili yeye, hana kisingizio cha aina yoyote kwa nini amepata matokeo mabovu. Ni muda muafaka wa kuiachia timu yao, yani wenye timu waiendeshe wenyewe. Naam, katika makocha wanaotajwa tajwa akiwepo Suleiman Matola, kocha wa Polisi Tanzania, pia Van Pluijm huyu kocha ambaye amewahi kuifundisha Yanga, Singida United na Azam, pia anatajwa kurithi mikoba ya Mwinyi Zahera. Pia kocha Maximo Mbrazili huyu ambaye mpaka hivi sasa yuko nchini mwao Brazil, ameweza kuwa na yeye anatajwa tajwa kurithi mikoba ya kocha Mwinyi Zahera. Hiyo ndiyo Yanga, wenye Yanga yao wameamua kufanya yao, wanasema na mashabiki wametoa onyo kwamba kama Mwinyi Zahera hawezi hataondolewa msimu huu, basi wao wataisusia timu na hawako tayari kuichangia timu yao na watawaachia wenye timu wafanye yao. Hiyo ndio msimamo wa wanayanga, wana Jangwani. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Vumbua TV.
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.